Neno la jihad ni neno lililokuwa wasi pale pale katika kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ndiyo ainul jihad. Ikiwa sasa wewe ni mtu ambaye kwamba wajua jihadi, kwanza pigana jihadi na nafsi yako ya Muslim. Wewe hata kuamka alfajiri huamki kuswali, kisha wasema wataka kwenda kupigana jihadi. Intabih li nafsika ya Muslim. Jihadi kubwa iko katika kusimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi kubwa iko katika kusimama na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maladhi amarana rabbuna Subhanahu wa Ta'ala linaf'alahu, ni kipi ambacho Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukifanye. Wa malladhi nahana anhu fanantahiya anhu, na ni kipi ambacho kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukifanya ili tuepukane nacho. Hiyo ndiyo ainul jihad. Usipeleke akili yako sehemu zingine ya Muslim. Usidanganye nafsi yako kwa mambo yasiyokuwa na mipaka, kwa mambo yasiyokuwa na misingi, mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu. Kaa sawasawa katika maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Achana na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyafanya, na ushikane na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kushikana nayo. Wewe utakuwa uko katika jihadi. Kesho utakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wewe umekufa ni mujahid. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hali kama hiyo. Lakini wewe swala alfajiri uswali, swala huswali kwa jamaa, ni hivyo manake urongo wewe ndio tabia yako, kusengenya ndio mwenendo wako, kutia fitna hapa na pale, kisha watafuta eti una hamasa watakwenda kupigana jihadi. Wacha kujidanganya ya Muslim. Jihadi iko katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam waliotuamrisha kuyafanya.